Yes, countdown ya Amplify on your radio baby. Haujakosea, hujapotea, iko moja tu kwa siku na hii ndio ile time ya page number 1 na Vido Vidonga, Vido Vidox. In charge wa hizi jioni ni Millard Ayo pamoja na Frida Amani.
Oh yes.
Yes, hapa Frida Amani unamsikiza kwenye siku ya 12 toka atoke Alabama.
Ah, kaka. Mbona tufanyia hivyo?
Toka atoke New York NYC.
Mbona tufanyia hivyo kaka?
Dada wa California.
California mchezo.
Vido Vidonga, the one and only Mzee Baba, tuweka watu kwenye page number 1.
Aha. Niko hapa. Yes sir. Ebana, leo mbele tutakuwa na Rayvanny na issue kubwa ni battle iliyoko kati ya kwake na Harmonize. Ni kitu ambacho kimetokea muda mrefu sana toka wawili hawa walianza kutoka WCB Harmonize, baadaye wakaanza kushindanishwa, alafu baadaye tena Rayvanny naye akaja akatoka WCB. Sasa Harmonize alitangulia kutangaza kwamba Novemba 24 ataachia album ya Visit Bongo Official. Lakini pia masaa kadhaa Rayvanny naye akaja akasema kwamba the same day ataachia 5 for You ambayo itakuwa ni ngoma 5.
Okay.
Hii ngoma 5 kwake Rayvanny tunatamani tujue ni album, ni EP ama ni nini? Kwa nini anaitoa siku moja na Harmonize?
Yeah.
Yeye na Harmonize vipi? Maana tumewaona kwenye mambo mawili matatu. Kuna kipindi pia walipiga picha pamoja, walikuwa na Baba Levo.
Yeah.
Lakini mbona bado kama wanashindana, wana tofauti ama vipi?
Swala la kununua tuzo siliamini kwa sababu binafsi sijawahi fanya. Lakini pia hata kwa akili ya kawaida tu, tuzo unanunuaje? Kwa sababu wasanii wako wengi sana wanaokuwa nominated. Umeelewa sijui? Kwa kama wasanii wanakuwa wako wengi ambao wanakuwa wako nominated, unawezaje, utakuwa na bei gani wewe ya kusema wa Nigeria washinde bei, wa Zambia washinde bei, Uganda washinde bei? Yaani dunia nzima wewe ndio ufike top ununue, utakuwa na bei gani? Alafu unakuta mtu mwingine labda kapata 2, mwingine kapata 3, mwingine kapata ngapi? Kama hivyo Harmonize kapata labda 3. Unakuwa na bei gani tena ya kununua hizo tuzo zote? Umeelewa? Nafikiri labda tu ningesema kwenye upande mwingine kwamba watu wa nyumbani au wa Tanzania tungebadilisha mindset na kuwa kwenye positive, kwa sababu ili wasanii waende mbali hawahitajiki kupata crowd ya watu wengine ili ndo waende mbali. Wanatakiwa kwanza wapate crowd ya nyumbani kwao, ili ile crowd ya nyumbani kwao ndio iwasaidie kwenda kupata crowd ya watu wengine, kama wanavyofanya Nigerians. Wao wenyewe kwanza wanasapotiana sana. Wao kwanza wanakivalue kile kitu chao kwanza. Nguvu wanaweka kwenye kitu chao, hata watu wengine nyewe mnaiona. Msanii yote duniani akitaka kufanya kazi na wewe, anataka angalie kwenu unafanya vipi, wanakusupport vipi, una nguvu gani. Ile nguvu sasa inakuwa ni reflection ya wao kuweza kufanya kazi na wewe. Lakini sasa kama watu wa tuzo wamekupa wewe tuzo kama msanii bora, wanategemea watu wa nyumbani kwenu wawe proud na ile tuzo. Wanashangaza na kuja message pale, nyinyi mmeuza hiyo. Yani inakuwa ina disappoint. Kwa hiyo siamini kwenye swala la kununua tuzo sana tu, watu watusupport tunapokuwa tunapata hizi tuzo na zingine tunazipata mbali. Kama mimi nafikiri kama watapata watu wa tuzo, sasa mimi sikusafiri na tuzo kama 3 Marekani, ambazo kama anaweza nafikiri atakuja nazo pia Bwana Harmonize, kwa sababu sasa hivi tunaongea, he is my brother. Kwa hiyo nimeshinda Miami, nimeshinda New Jersey, hizo ni tuzo wanatoa. Kwa watu wa nyumbani wanatakiwa sisi watu support na wawe proud na zile tuzo ambazo tunakuwa tunazipata, kwa sababu zinatupa nguvu ya kuzidi kwenda mbali zaidi. Lakini sio kama kuna manunuzi yoyote yanafanyika. I don't think kwamba kuna hicho kitu. Harmonize tulikuwa lebo moja, kuna tofauti nyingi ambazo zilitokea mimi na yeye, ambazo zingine zilikuwa za makusudi, zingine ni misunderstanding. Yaani kwamba mtu anajua hivi, mwingine anajua hivi, then ikawa ni ugomvi mkubwa. Lakini at the end of the day sisi binadamu tunaishi, lakini baadaye kuna maisha baada ya vita. Umeelewa? Sisi na kuna vizazi pia. Sisi tunaweza tukawa tuna ugomvi, watoto wetu au familia zetu pia wakaendelea na ule ugomvi.
Tumeona mambo yalitokea kwa kina Tupac, kwa kina B.I.G. Then we don't have to keep it kwenye nchi yetu. So tuliongea kama watu wazima kwamba hatutaki kugombana. Kwa nini? Kama kuna sehemu tumekoseana na nini, tuliongea mambo yakaisha. Kwa hiyo he's my brother. Licha ya kwamba sio tuna ukaribu huo eti kwamba tunaongea, lakini hatuna vita, au sio bana? Tunaongea sometimes, tunakutana, tunapokutana maisha mengine yanaendelea. Speaking about Harmonize, mziki ni vibe. Uwezo ukasema tunaenda kurekodi hit leo au tunaenda kufanya collab leo. Itakapofika time tuna vibe au tuna idea yoyote tutafanya. Kwa tegemea chochote kinaweza kutokea anytime. Speaking about Five for You, ni kwa muda mrefu hapa nimekuwa sijatoa kazi kwa sababu nimekuwa busy na vitu vingi sana. Kwa sababu sasa hivi nimekuwa na ratiba nyingi sana. Ukiona naweka hashtag Global Way, kuna kazi nyingi sana ambazo za nje ambazo zinakuwa zinanibana, zinachukua muda wangu mwingi. Kwa hiyo unakuta hata kupanga release inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa sababu nilikaa kimya muda mrefu, naachia nyimbo 5. Sio EP wala sio album. Ni separate songs, ila ni 5.
Umemsikia?
Yeah.
Kafafanua toi EP, atoe album na nini, lakini uhusiano wake na Harmonize, kama tuna mashaka nao, picha ile ya mwisho kupiga kwa pamoja, kaongelesha tuzo ambazo watu wanahisi labda Harmonize atakuwa kanunua au yeye ananunua.
He has a point.
Umeona eh?
Yeah.
Utanunua tuzo ngapi? Utamshinda Burna Boy kununua tuzo? Ana shilingi ngapi bana?
The biggest point nimeipata ni kwamba ile ambavyo kweli unakuta watu wanaenda kwenye hizo account labda za hizo sehemu ambazo
Yeah.
Yeah.
kwamba wamenunua wamenini.
Zinatoa tuzo.
Let's celebrate our people jamani.
Sure.
Kwani kinakuuma kitu gani kusema tu hongera?
Au kama hutaki kupongeza wakae kimya.
Kwa eti kinakuuma kitu gani mpaka uende kusema? Yani mpaka watu wanafanya wa notice hii, ina maana sisi tumeonekana tumeuza hii tuzo.
Hawa deserve.
Hawa kumbe hawa deserve kweli. Yani ameongea point kubwa sana.
Yeah. Basi sawa, ukiachana na hilo ambalo ameliongelea, jingine ambalo tumemuuliza nani Rayvanny, hivi karibuni kumekuwa na minong'ono ya kwamba hiyo ipo, ukiwa ndani ndani huko ndo unaweza ukawa unaisikia. Kuna kitu kama hakiko sawa sana na WCB toka ametoka. Na hata alivyofanya show kuna baadhi ya vitu alihisi anafanyiwa figisu. Show, kuna show moja ambayo Rayvanny lile bwawa alibwawa sijui ilitokea akasema bwawa liliharibika na nini.
Likazama. Bwa alotaka kutengeneza.
Alitaka kutengeneza vitu vya hivyo, wakadai kuna mahali kuna watu walimkwamisha ambao hivyo kwa kukaa kuna minong'ono ya hivyo inadaiwa kwamba huenda kuna figisu ambazo zipo. Lakini pia mara ya mwisho wakati ameposti kuhusiana na issue ya Grammy ambapo wimbo wa Tetema upo kwenye album ambayo ile album imekuwa nominated kwenye hizo tuzo, yeye alifurahi sana na post yake aliposti kwa furaha.
Yeah.
Lakini kuna baadhi ya watu ambao kutokea WCB kama walikuja wakacheka na nini, kama kubedha hivi kwa lugha nyingine, au kwa mtu namna alivyoiona, aliona kama wanambeza, wanaona kama hawezi kustahili na nini.
Yeah.
Baba Levo ni mmoja wapo.
Ehe.
Romy Jones na Baba Levo ni mmoja wapo ambao walionyesha kama ni kitu ambacho hakiwezekani yani.
Okay.
Umeona? Sasa tukamuuliza hilo, kuna tatizo toka ametoka, yani kuna ukaribu umepungua, lakini pia kuna issue yote uko nayo personal kati yake yeye, Baba Levo au Romy Jones na wengine.
Amna. Wale ni familia na tunaongea. Baba Levo ni mwanangu, ana mautani mengi, same to Romy Jones. Yani nothing serious. Ukiona ka comment anatania tu, anaandika tu kufurahisha tu watu. Lakini hatuna tofauti zozote, ni ratiba tu. Ujue mimi show yangu lazima uniambie mapema kama wiki 3 nyuma, ili niweze kupanga watu wa props, tuweze kupanga ideas, tuweze kupanga team inaweza kwenda kufanya kazi. Sasa mimi show yangu moja ni more than 50 people, 100 people ambao wanaenda kuihangaikia show. Umeelewa sijui? Kwa hiyo ukiniambia njoo kesho kutwa, hiyo show haiwezekani kufanyika. Kwa hiyo ni swala la ratiba na tulikubaliana before show gani na show gani ambazo utafanya. Kwa hiyo hamna tofauti speaking about Wasafi.
Umemsikia eh? Hakuna shida, hakuna tofauti, hata kama tumeona vipi, ila hamna. Na Rayvanny amejitetea, japo Baba Levo ukimuona kwenye comment za Rayvanny huko alisema acha nikae kimya, ngoja tuone nini kitatokea.
Yeah.
Hilo hilo swali tukamuuliza Baba Levo, tuko na Baba Levo leo naye pia, kwa nini alimbeza mwenzie hivyo kwamba haoni kama anaweza kushinda, wana changamoto yoyote yeye na Rayvanny ama kuna vitu vinaendelea
Mimi na Rayvanny ni ndugu. Ngoja nikwambie, Rayvanny ndo analeta Grammy kwa mara ya kwanza hapa nchini Tanzania.
tena?
Ile Grammy Yule mtu ambaye yuko nominated kwenye ile Grammy ni mtu ambaye huwezi kumzuia kwenye ile category aliyowekwa. Nandy ni wa kwanza, Rayvanny atakuwa ni wa pili, lakini hii ya Rayvanny itakuwa ni kubwa kwa sababu moja, yule msanii kwa kule kwao wao wanaimbaga Puerto Rico na Tadadiko na Kilatini wale, yule jamaa hawezekani, yule Maluma.
Umemsikia?
Yeah, haiwezekani.
True, lakini ni a very big artist kiukweli, yeah.
Of course.
Avaa vizuri.
Noma sana.
Leo hata kwenye zile billboard za kwao kule, upande wao, hey, balaa kabisa.
Anakimbiza.
Anakimbiza.
Hatari. Alafu pia yani hata Marekani pia wamempokea vizuri huko kwingine. Anaingia kwenye ma movies, manini. So like he's a big deal.
Yeah.
Sawa, nisimwachie Baba Levo. Hilo hilo swali tukalielekezea kwa Harmonize. Yeye pia ni mmoja wa watu ambao walibeza sana Harmonize kupata zile tuzo tatu.
Yeah.
Na akasema kwamba tuzo ndogo, sijui watu wanaposti na wanaposti vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Ana shida gani yeye na Harmonize? Kwa nini hapendi kile ambacho au hapendi mafanikio ya Harmonize, amekuwa akiyaponda akiongea negative?
Ukiangalia zile tuzo anayeshangilia ni Harmonize peke yake. Umeona nani kapost?
Level bana.
Wewe si habari. Zile tuzo wamepokea wasanii wengi. Ni msanii gani amepost? Yupi? South Africa. Shida ni kwamba zile tuzo, sitaki kuongea maneno mengi sana kwa sababu ni biashara ya mtu. Lakini mimi naona ni tuzo ndogo sana. Ni kama mtu hata yani ni tuzo ambazo hazina nguvu yoyote, ni yani kwanza bila shaka itasema ataka apokelewe na nani? Kwenye nini? Yani upokelewe kwenye utoto. Unajua sisi hatuwezi kuelekeza utoto kwa kweli. Diamond Platnumz amechukua tuzo MTV EMA. Sijui kama unanielewa vizuri. Amechukua, angalia wakina waliopost huko, wakina wote waliochukua tuzo, watu wasanii wa Marekani, wasanii wa Nigeria wamepost. Diamond kachukua tuzo hapa Trace. Angalia wakina Davido wameposti, wakina nani, ni raha. Yeye Harmonize hiza kwake ni yeye mwenyewe tu jamani. Hivi unaelewa? Ukiona watu hawaposti, washagundua ni kuna utoto ndani yake. Kwa hajapost Diamond, viko kwenye kabati pale amevijaza. Hajawahi kupost, vipo pale vimewekwa, na enjoy, tuna support kama watu wana appreciate muziki wetu wa Tanzania, na hiyo sio mbaya, au sio bana? Lakini sasa sio ndio uonyeshe kwamba haya hivyo ushaiona hiyo category aloshinda, si ya Bongo Flava, si vitu gani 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 jamani, eh? Ati Omega kamkalisha Burna Boy. Hivi unajua hivi tungeacha utoto, tungewekeza nguvu kubwa kwenye hata kwenye kula. Harmonize nikikutana naye ananipa hela, hiyo siwezi kukataa. Sasa hiyo ina ubaya gani? Nikikutana naye, nakutana naye tuwe kwenye ino wapi wapi, tukikutana ananikubali jamaa yake, ananitupia 500,000 milioni, tuna nacheza na enjoy, ni mtu safi. Kwani ana ubaya gani? Mimi sielewi.
Sasa mbona lakini mumuongelee positive sana, umekuwa ukimuua
Hivi nikisema Harmonize ni mtu safi, hiyo nimeongelea negative.
special kwenye mafanikio yake ya muziki.
Yapi ambayo nimeongelea negative? Hizi tuzo ni ndogo. Eh bana, nitakupiga. Hizi tuzo ni ndogo. Hizi tuzo ni ndogo. Sikia nikwambie hivyo. Kwa kama mtashangilia hizi za hizi tatu, mimi naweza na mimi nikaanzisha za kwangu. Nikawashindilia watu nne nne ngapi ngapi. Simesema tuzo ni tuzo. Hizi tuzo kwa hizo hata mimi naweza kuanzisha. Ni saa tatu kwa sababu labda mtu anakaa Marekani. Lakini mimi kwa mfano Sona Nicolant wananipeleka China. Taanzisha tuzo nikiwa China. Wasanii watakuja kupokelea China.
Baba Levo bana.
Level bana.
Yeye ni Baba Levo.
No, okay.
Lakini anamkubali Harmonize, sio kwamba anamuua, umemsikia? Anasema anampaga vibunda, anamtia 500,000, milioni 1, lakini hamuongelei vibaya, ila anachoamini hizi tuzo ni ndogo, ndio maana anachopingana nacho kwa mujibu wake yeye. Ila sio kwamba ampendi au anamchukia Harmonize.
Okay. Sawa.
Basi tuishi hivyo
All right. Vido Vidonga tumekaa kaa watu kwenye page number 1.
namna hiyo.
Asante kwa kuipokea Clouds popote pale ulipo. Mimi ni Millard Ayo, niko na Frida Amani. Jioni zetu ndio hizi saa 12 tunakaa tukaa watu.